Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Sasa kama bado hujasubscribe, jua kwamba umepoteza nafasi ya kuweza kusikiliza taarifa mbalimbali za kimichezo zenye ubora. Ili usiendelee kupitwa, basi subscribe ili tuwe wote siku zote. Rasmi kampuni ya GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji Engineer Hersi Said imesema kuwa wachezaji wao wa kimataifa wataanza kutua Agosti 15 mwaka huu mara baada ya anga za nchi mbalimbali kufunguliwa. Sasa tumeona klabu ya Yanga imeacha wachezaji 16, lakini pia mchezaji ambaye walimtaja ambaye ni Bernard Morrison ambaye amejiunga na wapinzani wao Simba, japo viongozi wa Yanga wamesema kwamba kwa upande wa Bernard Morrison mashabiki kwa sababu bado ni mchezaji ambaye alisaini mkataba wa miaka miwili, hivyo bado suala hilo linafuatiliwa sasa. Lakini kwa upande wa GSM imetangaza kwamba wachezaji ambao wamemalizana nao watatua hapa nchini kuanzia Agosti 15. Wachezaji wa kimataifa ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha Yanga ni pamoja na Mkongoman Tuisila Kisinda. Tunafahamu uwezo wa Tuisila Kisinda ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha AS Vita ya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. AS Vita wao wenyewe walitangaza kwamba Tuisila Kisinda aliomba kuja nchini kucheza ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo ni mchezaji ambaye tayari kila kitu wameshamalizana na Yanga, hivyo kinachosubiriwa ni Tuisila Kisinda atue moja kwa moja ndani ya Yanga. Uwezo wake, ana uzoefu mkubwa wa kushiriki michuano ya kimataifa, hivyo ni mchezaji mwenye uhodari mkubwa, hivyo Yanga wanakuwa wamelamba dume kutoka kwa winga huyu ambaye ana kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Sasa mchezaji mwingine wa kigeni ambaye anatajwa kutua nchini Agosti 15 na kujiunga na miamba hii ya hapa nchini ni Mukoko Tonombe ambaye naye anatoka kwenye kikosi cha AS Vita. Mukoko Tonombe alimalizana na Yanga wiki chache zilizopita, na hivyo ni mchezaji ambaye kila kitu kuhusiana na mkataba wake, fedha zake ambazo tayari GSM wameweza kumalizana naye mchezaji huyo. Hivyo kinachosubiriwa ni kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutua moja kwa moja hapa nchini na kujiunga na kikosi hiki cha mabingwa wa kihistoria. Mchezaji mwingine wa kigeni ambaye anatajwa kutua ndani ya miamba hii ya hapa nchini Agosti 15 ni Michael Sarpong. Mchezaji huyu ni huru, hivyo ni mchezaji ambaye dau lake ni kubwa kidogo, japo ambapo wanayanga walikuwa wanafuatilia kiundani zaidi kuhusiana na mkataba wake, lakini wakaonekana kwamba Simba wameingilia dili hilo. Hivyo kwa upande wa Michael Sarpong huenda kwake ikawa ni ngumu kutua ndani ya Yanga, lakini pia Yanga wanafuatilia kiundani zaidi kuhusiana na mkataba wa mshambuliaji huyo kutoka huko nchini Ghana. Mchezaji mwingine ambaye tayari ni wa uhakika wameshamalizana naye ni Eric Rutanga. Eric Rutanga tunakumbuka kwamba miaka kadhaa Yanga walikuwa wanamhitaji, wakashindana naye wakashindwa, baadaye mwaka wa pili tena wakashindwa, lakini tena mara ya tatu mwaka huu Yanga imeshamalizana naye na tayari wamempa mkataba mpya, ambapo dili la Eric Rutanga lilimalizika tangu mwezi wa 4 mwaka huu. Hivyo ni mchezaji ambaye tayari kila kitu wameshamalizana na Yanga. Mchezaji mwingine ni Jesse Were ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Zesco United ya nchini Zambia. Dili lake ni gumu kwa upande wa klabu ya Yanga baada ya Simba kuingilia dili la mshambuliaji huyu. Sasa kama unavyoona dili likiwa tayari, wachezaji Wakiwa wawili, yani kukiwa na timu mbili zinamhitaji, hivyo inakuwa ni ngumu zaidi. Tumeona Simba ambao wamekuwa na jeuri ya fedha wameingilia dili la Jose Were, wanamhitaji mchezaji huyu, lakini pia Yanga nao wanaingia kwenye dili la mshambuliaji huyu kutoka huko nchini Kenya ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Zesco United. Hao ni wachezaji wa kigeni ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha Yanga, ambapo kati ya hawa watano Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe pamoja na Eric Rutanga ni wachezaji watatu ambao wamemalizana na Yanga. Kwa hiyo wachezaji wawili Michael Sarpong pamoja na Jose Were ni moja ya mikataba yao kuwa migumu kwa upande, kwa sababu timu mbili tayari zina wahitaji wachezaji hawa, hivyo kwa upande wa Yanga imekuwa ni ngumu kutajia wachezaji hao watatu ambao tayari wamemalizana kila kitu na kikosi cha Yanga. Sasa Yanga tayari imeanza michakato ya usajili ambao tayari imefanikisha usajili wa mabeki Bakari Mwamnyeto, Yasin Mustafa pamoja na Abdara Shaibu Ninja. Huku kwa upande wa viungo ambao upande wa kiungo ni Zawadi Mauya kutoka kikosi cha Kagera Sugar, ambapo uwezo wake wa msimu uliopita na kuwepo kwenye kikosi cha VPL kimeweza kumuonyesha njia ya kujiunga na kikosi cha Yanga. Huku mshambuliaji wa Zuri Junior naye tayari ameshamalizana na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili kutoka kwenye kikosi cha Mbao. Magoli yake 13 ya msimu uliopita yamemfanya ajiunge moja kwa moja na kikosi cha Yanga. Kwa mujibu wa Hersi, zaidi ya 60% wameshamalizana na wachezaji kutoka nje na wanachosubiria ni kufunguliwa kwa anga zao za nchi zao ambazo wachezaji wanatokea huko. Hersi Saidi alisema wamefanya mawasiliano na nchi hizo kupata taarifa anga zao zitaanza kufunguliwa Agasti 15 mwaka huu. Ndio siku hiyo vifaa vyao vipya vitaanza kutua kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Aliongeza kuwa hivi sasa wanaendelea na usajili wa wachezaji wazawa baada ya kukamilisha wachezaji watano. Lengo ni kusuka kikosi imara kitakacholeta ushindani mkubwa wa namba. Agosti 15 mwaka huu ndio anga zitaanza kufunguliwa kutokana na janga la corona kwenye nchi ambazo wachezaji wetu tuliokuwa nao kwenye mipango ya kuwasajili katika kuelekea msimu ujao. Hiyo ni baada ya kufikia mwafaka mzuri na kufanya mazungumzo na kukubaliana. Haya yalikuwa ni maneno ya Engineer Hersi Saidi. Sasa tunaona Yanga tayari wachezaji ambao wanatajwa kumalizana nao, lakini wachezaji watano wa uhakika tayari wameshamalizana nao, lakini pia tumeona wachezaji wengine wa kigeni ambao wameshamalizana nao hapo, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe pamoja na Eric Rutanga, beki huyu wa kushoto ambaye kila kitu naye kipo sawa. Hivyo ndicho kitu ambacho tunakisubiri kwa pande zote mbili. Yanga wanataka waifanye Yanga iwe bora, lakini jambo ambalo linaumiza zaidi kwa sasa hivi mashabiki ni kumuona Bernard Morrison kujiunga na upande wa pili. Hebu tusubiri pia hiyo issue itakuwaje. Kama Yanga wakiwa washindi, basi Simba huenda ikapokea adhabu kubwa kweli kweli kutokana na suala hili. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia wa Swahili Media na tuwe pamoja siku zote kwa habari kemkem za kimichezo. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.